Na tukiachana na hayo ya usafiri na visa na ETA, tusonge mbele ambapo zaidi ya wanafunzi 100 werevu na wenye mahitaji maalum kutoka katika kaunti ya Laikipia wamenufaika na zaidi ya shilingi milioni 18 za ufadhili wa masomo kwa hisani ya hifadhi ya wanyamapori ya Ol Pejeta. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akizungumza mjini Nanyuki baada ya kutoa hundi hiyo, alisema ufadhili huo wa masomo ulitolewa kwa watoto 116 kutoka familia duni zinazoishi karibu na hifadhi hiyo baada ya kusailiwa ama kusajiliwa na viongozi wa jamii ya eneo hilo, utawala wa eneo hilo pamoja na viongozi waliochaguliwa. Basi wanafunzi hao ambao walikalia mtihani wa KCPE 2023 wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza wiki ijayo kwa muhula wa kwanza.
Wanafunzi 116 kutoka familia maskini kaunti ya Laikipia waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE wa mwaka 2023 wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea ufadhili wa kujiunga na shule ya upili. Wanafunzi hao walinufaika na ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 18 kwa hisani ya hifadhi ya Ol Pejeta baada ya kufanyiwa usaili wa kina na viongozi wa eneo hilo. Waliofanikiwa kuchaguliwa walipata alama 330 na zaidi kati ya alama 500. Akizungumza mjini Nanyuki, gavana wa Laikipia Joshua Irungu aliwataka wahifadhi wengine katika kaunti hiyo pia kuchangia katika kuinua hali ya maisha ya jamii zinazoishi karibu na hifadhi zao.
Leo ilikuwa ni ile siku ya kupatiana hiyo check, kupatia hawa wananchi wetu the full scholarship, kando na wale wengine over 161 wale tayari wako kwa shule, 277 wale wako kwa shule wanaendelea na kusoma under that scholarship. So today was a day of a whole 18 million that was donated by Ol Pejeta to sponsor the kids from underprivileged families. Na tumeona ule usaidizi na ule yale mapato tumeanza kupata kutoka kwa Ol Pejeta, na kwa hivyo tunataka kuchukua hii nafasi kama serikali on behalf of Laikipia people kusema ni asanti.
Zaidi ya hayo, aliwataka kushirikiana katika mipango ambayo inalenga kusaidia wanafunzi walio katika mazingira magumu kupata elimu katika kaunti hiyo.
Kama vile ishara imeonyeshwa na Ol Pejeta, tungeomba ya kwamba other conservancies wale tuko na wao katika Laikipia mahali wapo waendelee na kusponsor other students, and by doing this, this joint effort would be able to transform livelihoods of our people, livelihood of our communities, and particularly the underprivileged, because the government might not be able to do it alone, lakini with the partnership with the other ranchers, with the other good partners and stakeholders, I'm sure that we can give a transformation agenda for our people by educating our kids and equipping them with the skills and education, and I'm telling you that we can be able to transform the livelihoods of our people in this country.
Kulingana na mkuu wa idara ya masomo kutoka Ol Pejeta Judy Nyambura, lengo la mpango huo ni kuinua jamii za mashinani kupitia elimu. Alisema mwaka huu hifadhi hiyo inalenga kufadhili zaidi ya wanafunzi 400 kupitia elimu yao ya shule ya upili.
Kama msimamizi wa scholarships Ol Pejeta, tuko na malengo makuu ya kuinua jamii yetu, na lengo na jambo moja ambalo tunafanya ni kuwainua kwa kupitia masomo, na kupitia masomo tunapeana scholarships, na hizo scholarships zinapewanwa kwa communities ambazo zimetuzunguka 5 kilometers from our fence. Kama Ol Pejeta tunaamini ya kwamba huwezi fanya conservation kama hauna community. Kwa hivyo njia moja ya kuwainua and also a sustainable way of improving the livelihoods of our community members.
Kwa upande wao, wanafunzi waliofaidika walipongeza mpango huo wa ufadhili wa masomo na kuahidi kusoma kwa bidii ili kutimiza ndoto zao. Wakati huo huo, wazazi walihimizwa kukumbatia wajibu wao wa uzazi kwa kuwasaidia watoto wao.
Kampuni kama Ol Pejeta Conservancy kuja mpaka mashinani kule kuja kutuokolea, sababu tuko na majukumu kama wazazi, mambo ni magumu, na unaona wametushukulia watoto, wamepeleka shule na wametuahidi watawalipia hao watoto. Ni shukrani sana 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 kuwa na rafiki kama Ol Pejeta, na Mungu aendelee kuwabariki na kuwapea nguvu. Mimi mwenyewe sina uwezo yoyote, sina kazi, sina nini.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.